Leo nipo maeneo ya Karume, nipo na shabiki lialia wa klabu ya Azam kuhusu mada yetu kubwa inayosema ya kwamba je, Azam miaka yao 12 VPL ni sehemu gani wamefaulu na ni sehemu gani wamefeli?
Ndani ya miaka 12 ya AzamFC kwenye ligi ya Tanzania bara, sehemu ambayo Azam walifaulu kwa asilimia kubwa. Kwa asilimia kubwa sehemu ambayo wamefaulu ni kutengeneza wachezaji. Na wachezaji ambao waliotengenezwa ndani ya AzamFC ndani ya miaka 12 ni wengi. Unazungumzia leo akina Himid Mao, leo wako Saudi, leo wako Misri. Unazungumzia akina kuna watoto wengi, kuna watu wawili wako Misri.
Yes, wengi.
Unazungumzia kuna mtoto mmoja yuko Hispania. Kwa hiyo ndani ya miaka 12 ya AzamFC kwenye ligi ya Tanzania anaonekana hajapata maslahi makubwa. Kwa maana amechukua ubingwa mara moja na kutoa ngao ya hisani mara moja. Leo wako Simba, leo wako Gadeli alikuwa Yanga, lakini ukikompea wale wachezaji wote utakuta wachezaji zaidi ya 8 mpaka 7 wa kikosi cha kwanza waliokuwa wanacheza Misri au walioipeleka timu ile Misri walikuwa ni wa Azam Football Club waliotengenezwa na klabu hii.
Sasa
Kwa maana ya ligi kuu Vodacom Tanzania bara, kwa maana ya ubingwa Azam kafeli, kwa maana kachukua mara moja. Lakini ndani ya miaka 12, ndani ya miaka 12 ya Azam Football Club kwenye mpira wa Tanzania anafanikiwa kuchukua ubingwa mara moja, anafanikiwa kuchukua ngao ya hisani mara moja, lakini anashika nafasi ya pili miaka 6. Kwa Tanzania haya ni mafanikio makubwa, kwa sababu timu kubwa kama Simba unaiweka miaka minne. Miaka minne haijawahi kushika nafasi ya kwanza wala ya pili. Wanagombana Azam na Yanga. Lakini pia timu kubwa kama Yanga kuiweka ndani ya miaka miwili mfululizo isishike nafasi ya pili, kwa sababu 2011 12 Simba anakuwa bingwa kwa mara ya mwisho. Azam anakuwa nafasi ya pili, Simba bingwa. 2017 2017 18 Simba anakuwa bingwa baada ya kurudi tena kwa mara ya pili. Simba bingwa, Azam nafasi ya pili, Yanga nafasi ya tatu. Kwa Tanzania haya pia ni mafanikio, japokuwa hajachukua kombe. Kwa ukubwa wa hizi timu na figisu za hizi timu.
kiufupi ameelezea kiutamu zaidi, ameingia ndani ya Azam na kujua madhaifu na mapungufu ya Azam.
Bwana, asante sana. Mimi naitwa Fikiri Salehe, ni mshabiki na mpenzi wa Simba.
Sawa sawa.
Azam amefeli sehemu ndogo sana. Ajili watu wa mpira, sio watu wa siasa. Lakini alipofeli Azam kuchukua watu wa siasa kuwapeleka wasimamie mpira, hapa ndio Azam ambapo amefeli. Kwa mfano, Azam ma CEO wake wote tangu ameanza ni wababaishaji babaishaji tu. Hiki ndio kitu ambacho kimewafelisha Azam. Hawana uongozi thabiti, wanaungaunga.
Je, na ni sehemu gani wewe unaona Azam amefanikiwa ukiachana na huko alikofeli?
Okay, Azam nachoona amefanikiwa sana sana labda kwenye miundombinu tu ya uwekezaji wa kimpira, kwamba kutengeneza watoto, kuenea ndani ya Tanzania kucheza na kuwaruhusu timu mbalimbali. Yaani ule uwekezaji wa uwanja pamoja na hostel na nini, hivyo vitu wamefanikiwa sana, yani kwa kiasi kikubwa. Tungepata timu nyingi kama hizi zinazofanya walivyofanya Azam, basi Tanzania tungefika mbali kidogo.
Mahali ambapo Azam wamefeli au naweza nikaanzia mahali ambapo wamefanikiwa. Kwanza Yanga nani Azam ndio timu pekee ambayo unaona imekuja kuamsha, kuleta muamko wa mabadiliko ya kisoka hapa Tanzania kwenye masuala ya uwekezaji. Wao walivyokuja na mpango wao wa uwekezaji kuanzia kiwanja, kuanzia under 20 ya watoto, namna wanavyowatunza, namna walivyoweka mfumo wao ulikuwa ni mzuri, unawezesha soka letu kuiga, yani timu zetu kuiga mfumo wao. Na pili, walivyokuja wameleta mwamko. Kwa sababu Tanzania ilikuwa imetawaliwa na Simba na Yanga. Lakini wao kuja kwanza wakaleta challenge. Baada ya muda mchache wakachukua ubingwa, wakaanza kushiriki mashindano ya kimataifa. Wakainua ile hali ya Simba na Yanga na vilabu vingine kuleta mabadiliko. Hicho ni kitu kikubwa sana ambacho kimleta mabadiliko kutoka kwa Azam.
Kwa upande wake mtazamaji wa tatu anasema Azam wamefanikiwa kwenye upande wa kuwa challenge Simba na Yanga. Upande ambao wamefeli Azam ni sehemu gani wamefeli unaona?
Mahali ambapo wamefeli Azam ninapoona ni sehemu ndogo tu ambao ni kwenye uongozi wao. Nahisi kwenye uongozi wao kunaweza kuwa kuna shida ndogo hivi kidogo, labda huenda kuna watu ambao sio weledi wa masuala ya mpira. Kwa wao wanaweza wakawaona wakawatoa, wakiweka tu uongozi ulio thabiti kwa uwekezaji walioweka. Naamini Azam ndio itakuwa timu ambayo iko top kuliko Simba, Yanga na timu zingine zote, kwa sababu wameweka uwekezaji mkubwa ambao unaweza ukawaletea manufaa taifa hili kwenye masuala ya michezo.